Kabla ya mchezo wa Manchester City dhidi ya Real Madrid, mchezaji wa zamani wa Manchester City kwa maana Kun Aguero, yeye aliweka ahadi kwamba ikitokea Real Madrid atamfunga Manchester City basi akatwe sehemu zake za siri. Hii ndio ahadi ambayo yeye ameiweka. Je, wewe uliweka ahadi siku ikitokea Elie Mpanzu kufunga goli utafanya nini? Dondosha comment hapo chini. Jina langu naitwa Yusuf Katalamula, hii ni Data Sports TV. Leo hii tupo na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Huyu ni miongoni mwa wale ambao wamepigana vita kubwa sana na wale ambao walikuwa wanaangalia namba na sio uwezo wa mchezaji binafsi. Ndio maana leo hii tupo naye, yeye atuambie nini ambacho alikuwa anakiona kwa Elie Mpanzu. Lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Na wewe miongoni mwa wale ambao wanataka kuagiza mizigo kutoka China, basi wasiliana nao Jaba Air Solution International Trade, namba zinapita hapo chini. Tuende moja kwa moja kukisikia chuma cha Kijerumani. Brother kwema,
Mimi nashukuru Mungu niko poa kabisa. Yes, niko poa sana.
miongoni mwa vita ambayo umepambana nayo ni kuwaelimisha wale wote ambao walikuwa wanaangalia namba kwa Elie Mpanzu na sio kile ambacho yeye alikuwa anakifanya. Jana amefunga goli. Nini unaweza kuambia watu hao ambao wanaangalia namba na sio kile ambacho mchezaji anakionyesha uwanjani?
Unajua kwenye mpira mbali na mambo mawili ya ufundi na mbinu, lakini kuna namna kuweza kujaji ubora wa timu, ubora wa kundi katika timu na ubora wa mchezaji binafsi awapo uwanjani. Kuna goli linaweza likafungwa ni uzembe wa kundi fulani, kuna goli linaweza likafungwa ni uzembe wa mtu fulani, na kuna goli linaweza kufungwa la uzembe wa timu nzima. Mfano, mechi ambayo Simba ilifungwa goli 1-0, goli ambalo ilikuwa amefunga Max Nzengeli Mpia. Ukiangalia ile goli ilikuwa ni uzembe wa timu nzima. Unanipata vizuri? Zikapigwa pasi 14. Yanga anakwenda kupasia nyavuni. Maana yake timu nzima ilifanya makosa. Unanipata vizuri? Sasa ubora wa Nabii Elia Mpanzu mbali na timu ya Simba, lakini yeye peke yake ubora wake ukoje? Kwenye ubora wa mchezaji sio namba tu, hata uwajibikaji wake kiwanjani, si ndio? Mfano Joshua Budo Mutale, yeye mwenyewe alivyo tu unaona kabisa hii ni short ndani ya Simba. Unanipata vizuri? Yaani katika mjumuiko yeye mwenyewe anawezaje kuisaidia timu au amekuja kuongeza nini kwenye timu? Ukitazama Nabii Elia Mpanzu wakati Simba ina miss, ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna eneo fulani haliko sawa, kuna haja ya kuongezeka mtu fulani. Na ndio maana katika Simba Sports Club ujio wa Nabii Elia Mpanzu kukaongezeka ubunifu na kujiamini na uwezo bora timu inapokwenda kushambulia. Maana yake katika maeneo yote kulia na kushoto na katikati kukawa kumeongezeka. Kwa nini? Nguvu ya mapambano kushambulia, nguvu ya mapambano kuwa na mpira katika eneo la mpinzani iliongezeka kwa asilimia kubwa sana, hasa Simba ilipokuwa ikikutana timu ambayo inaweza kuiuliza maswali Simba na kuyajibu. Wanipata vizuri? Achana mechi ambazo Simba imedominate game, imekutana timu ambayo haina mpango wa kukusanya alama tatu muhimu kama Tanzania Prisons. Ukiangalia Prisons namna ambavyo kwa akicheza na Simba, ilikuwa ni rahisi kusema Simba imedominate kila eneo, lakini unakuja kuihukumu kwa nini haijafunga goli nyingi, lakini nafasi imetengeneza nyingi. Maanake kama Simba ingekuwa bora katika mechi ambayo amecheza na Prisons, tungeshuhudia Ladack Chasambi pengine angefunga goli 3 na kuondoka na mpira, si ndio? Lakini pia Jean Charles Ahoua amekosa nafasi ngapi ambazo zote zimekwenda errors. Unakuja kumtazama mtu kama Christian Leonel Ateba amekosa goli la wazi kabisa. Wanipata vizuri? Maanake kama Simba ingekuwa na ubora katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, pengine tungeshuhudia goli hata 8 au timu kupigwa wiki safi kabisa. Sasa haya yote ni kutokana na uwepo wa Nabii Elia Mpanzu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kimekwenda kuonekana. Sasa kabla ya game nilisema Huyu Mpanzu gemu yake anayokwenda kuscore ni dhidi ya Tanzania Prisons, na watu wakatukana sana, na jana amekwenda kuscore. Kwa hata kama hatofunga mechi ijayo au akifunga, lakini huyu ni tanuri la moto ambalo limekusha koa moto wake. Ukiweka chuma chochote lazima kiwe chekundu. Nabii Elia Mpanzu kwa ni mchezaji ambaye anatupa sayansi ya mpira. Yeye hachezei mpira, anacheza mpira. Eleweni Kiswahili hapa. Kuna sanaa ya mpira na sayansi ya mpira. Sanaa ya mpira ni kina Pacome wale, mpaka watu waone kanzu dalizi tobo kaondoka kimekwenda kimerudi. Lakini huyu anajua namna kuuchezea mpira. Kuuchezea mpira, amini kucheza mpira ni kucheza kitimu. Kuuchezea mpira ni wewe madoido yako. Sawa, ndio akina Salum Kihimbwa. Sawa, yani kanzu dalizi tobo kimekwenda kimerudi. Mtu kama Chama na vitu vyote viwili, ana sayansi ya mpira na ana sanaa ya mpira. Na ndio maana akikupa accuracy pass ufeli wewe. Umenipata vizuri? Na ndio maana katika misimu yote ambayo Chama amehudumu Tanzania, anaweza siwe na kiwango bora sana, lakini walau takwimu zake za mchango wa mabao au key passes, pasi za kutengeneza muundo mzima wa kulipata goli zitatokea kwake. Sasa ndio unakuja kumuona Nabii Elia Mpanzu. Hii ni hatari, licha ya kuwa Simba Simba wametaka maisha ya kuishi, yani tuseme kwa homa ya degedege, leo amekaa vizuri, kesho hajakaa vizuri. Hii timu ingeboreshwa zaidi, dirisha dogo kuongezeka watu wenye ubora wa mpira kucheza, ingekuwa ni hatari zaidi, licha kuwa ni hatari, kwa sababu ukiingia kwenye mfumo, watu ambao wako kule mbele wana uwezo wa kufanya dribbling, wana uwezo wa kufanya trapping, sawa, wana uwezo wa kucheza mpira, hawana mambo mengine mengi. Ndio namzungumzia Kibu Dennis, ninamzungumzia Nabii Elia Mpanzu, namzungumzia Jean Charles Ahoua. Sawa, ni watu ambao wanadili zaidi na mpango mkakati wa timu, sio kwake yeye peke yake. Na ndio maana ifika wakati Yanga anapokutana na Simba, mpango kazi wao wote upo kwa Kibu Dennis. Kwa nini? Yuko direct, hana muda afurahisha washabiki. Yaani kukufurahisha yeye Kibu Dennis ni kuingia nyavuni. Umenipata vizuri? Hana mambo mengi. Ndio balaa lingine la Nabii Elia Mpanzu hili limekuja. Kwa sababu unaangalia Mpanzu Young Africans kama anakwenda, hakuna mtu wa kumweka bench. Hakuna. Huyu Mpanzu mtupie Young Africans pale. Kwa hii Yanga ambayo imecheza kama imetoka loji, hakuna mtu wa kumweka bench. Amini ninachokwambia, kwa sababu intensity yake alivyokuwa nayo, physique yake aliyokuwa nayo, tofauti na wengine ambao wanajisikiza wanaogopa kuumia enka.
Kina nani hao?
Si hao wachezaji wa Young Africans wengi wanaogopa kuumia enka zao, walipata vizuri. Kwa hiyo uko una enka mchekea au hovyo, lazima ufeli, utashindwa kuingia kwenda kwenye mapambano. Kwani mechi ya Yanga na MC Alger walifeli kivipi? Ni kwenda kwenye mapambano kwa nguvu, kwa sababu mtu anajilinda kwenye eneo lake. Wewe ukipokonya mpira una reaction speed ya aina gani kumfanya afanye makosa? Na je, kuingia kwenye battle 1v1 unayo? Unakuja kuona hiyo ni changamoto. Kwa Mpanzu naweza nikasema Simba wamempata ni mtu na nusu. Lakini kinachonisikitisha, kwa nini hawajapata mtu mwingine kama yeye? Ndio changamoto ambayo naiona. Lakini hata kama takwimu zake hazimbebi, lakini angalia namna anavyocheza yeye, unaona kabisa naisaidia sana Simba. Na huyu ndo amekuja kuleta balaa sana baada ya kuanza Simba kucheza huyu. Na nilisema mapema, Mpanzu akirejea, hawa wachezaji wenye vipaji hawa, wachezaji wazuri ambao sio bora watakosa nafasi. Si ndio?
Tumeona Balua akapotea kabisa.
Ndio nilichokuwa nakimaanisha. Edwin Balua ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji mzuri kwenye game za wazi, za mapambano, hana ubora huo. Wote kina Chasambi hawa. Bahati nzuri jana wamecheza na Prisons ambayo imesha drop. Ile ingekuwa kazi kazini, enka siku nyingi. Amini ninachokwambia. Kwa mtu wa mapambano ambayo Simba amempata, ndio maana hata kama leo akipata injury, akirejea uhakika wa namba ni pamoja na Kibu Dennis na Elia Mpanzu. Kibu Dennis, makocha wote ambao wamepita Simba, namba anayo. Haijalishi amekuja nani, Budo Mutale kafeli, Pao Marijobe kafeli. Unalipata vizuri.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona kabisa kuna haja ya kutafutia watu, lakini Nabii Elia Mpanzu Maxi Mpia Nzengeli 7 kwa hivyo kwa msimu huu.
Ala.
Nabii Elia Mpanzu Maxi Nzengeli 7 kwa msimu huu. Mambo mengi nje ya uwanja yanayoumiza sana Young Africans. Mengi sana. Na ndio maana fomu inakuja inapotea. Dar es Salaam yenye mashangazi ambayo inahitaji hela yako. Usiruhusu wachezaji watokee nyumbani waje kwenye game, utafeli.
Sahihi.
Yanga ilikuwa tishio, ile ilikuwa nalala Avic Town. Lakini hii kila mmoja mara kalala Sinza, mara Buza Kalulenge, sikatoka wapi. Lazima ufeli shekhe. Amini ninachokwambia. Na moja kati ya kitu ambacho wana Yanga wamedelay au wamekichukulia poa, wanaharibu brand ya wachezaji wao.
Sahihi.
Inabidi ifike wakati washabiki sawa wawe na uchu wa kutamani kumuona mchezaji. Sasa mchezaji anatoka uwanjani akutana naye nje. Kama umeitashum tatu, haiwezekani. Umenipata vizuri?
Yes.
Ni kutengeneza brandi.
Sahihi.
Brandi wakiitengeneza hawa wachezaji itakuwa ni jambo zuri kupata hata biashara za wao binafsi. Wanipata vizuri?
Yes.
Wewe niambie hapa, Diamond mara mwisho umuona lini?
Muda mrefu kweli.
Alikiba.
Tambo sana.
Alikiba namuona yuko pale Kariakoo. Brandi shekhe.
Yeah. Sahihi.
Wanipata vizuri? Yaani ukimuona Diamond lazima uvurugwe. Kwa nini? Anaitunza brand yake.
Sahihi.
Value yake ni kubwa sana shekhe. Wanapata vizuri?
Yes.
Sasa wachezaji zura zura tu na watu huko kila siku, mtu ametoka mechi imeisha, unamkuta je, na kwaje Mzize, kwema kwema shekhe, haiwezekani. Brand haiwezi kaenda namna hiyo. Sasa na kitu kibaya, wakitaka waone wanapotea zaidi wakose ubingwa.
Ubingwa msimu huu.
Brand ndio inashuka mara mbili. Wakikosa ubingwa, brand inashuka mara mbili. Niliwapongeza Young Africans wakati wanaitandika Simba 5-1, ikabidi watumie 5-1 ni biashara.
Sahihi. Yes.
Wakapata wawekezaji, wakaenda kufanya matangazo kwenye maeneo yote ambayo ni mikusanyiko ya watu, wakaingiza hela. Nikasema digital hapa kuna watu. Lakini kwa hiki ninachokiona, shekhe, wasubiri uone. Kwa haya nayoyaona, fomu za wachezaji wa Yanga zimeshuka kwa sababu ya haya nayoyasema. Jana ilikuwa KMC pale. Hakuna gari ya mchezaji yoyote wa Simba. Kwa sababu kuna wachezaji wa Simba hawana magari.
Wanayo.
Sasa amegundua mishangazi ya Sinza ya Kinondoni ikikamata mchezaji, uchomokienka kila siku. Ndio maana Yanga Africans kwenye mechi za mapambano wanaogopa. Wakikutana na intensity, ajali nyingi sana kiwanjani. Kwa nini? Enka. Ndio maana nikasema wachezaji hata kama kweli wana mahusiano, kuna utofauti mahusiano ya mke na mume na mchepuko.
Yes.
Sawa, mchepuko anahakikisha kabisa yani wewe umkumbuke tena.
Ndio.
Lazima kunyonye kisawasawa. Alafu na mechi kesho. Wewe unataka kuniambia hiyo tendo nitafanya kazi?
Yeah.
Lazima efeli. Unanipata vizuri.
Ndio.
Kwa wachezaji Yanga ili warudi kwenye hali yao kwenye mechi ambazo zimebaki hizi.
Yes.
Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimewaharibu hata kufanya vizuri ligi ya mabingwa ni kutokana na haya mambo. Starehe nyingi. Huwezi kunielewa. Nilisema mwanzo hii timu hii starehe hii haitofanya vizuri kimataifa, walitukana. Imeishia tu makundi. Sasa wakiingia kwenye mfumo na haya mambo yao, Simba wanasema wanajenga timu, waongo. Ikitokea muda wote Simba akachukua ubingwa hapa, engineer kwa heli, watatukanana sana sana. Amini ninachokwambia.
Yes.
Yes.
Yeah, tumalize na hili. Young Africans waliahidi kuchanga pesa na kumpa Ladack Chasambi. Ladack Chasambi ana haki labda ya kudai kile ambacho ameahidiwa kwa maana ile hela.
Kwanza sio kila propaganda lazima waifanye.
Yes.
Ambacho alikifanya Young Africans ule ilikuwa ni ujinga ambacho alikifanya. Na baada ya kudili na Mpanzu wakapata suluhu huko Mbweni, kwa sababu waliacha kudili na mambo yao wakadili na Mpanzu.
Chasambi.
Leo na Chasambi. Leo wanakwenda kumtumu Jemedari. Jemedari alikuwa anacheza. Wanaacha kudili na mpango mkakati, tunakwendaje kupata alama tatu Mbweni. Wanawaza ujinga na kuzindua mpaka jezi ya Chasambi. Haya akajifunga na Fountain Gate, pointi zimeenda Yanga.
Aljenda.
Yaani mambo ya kijinga kabisa. Wao wangedili na mambo yao, na kinachowapoteza Yanga Afrika ni kudili na mambo ya Simba. Yaani Yanga Africans hawa kinachowapoteza ni kudili na mambo ya Simba. Mpanzu kajifunga Simba, nyewe wahusu nini?
Haiwahusu.
Sasa Wanipata vizuri? Haiwahusu, wanadina mambo ya Mpanzu. Nani Chasambi?
Chasambi.
Na sifikirii kwamba Ladack Chasambi anaweza kafanya huo ujinga. Hapana, kuna watu makini sana pale. Amini ninachokwambia. Yaani sifikiri kama anaweza kafanya huo ujinga ambao Young Africans waliofanya. Leo nakuja kuona watu wa kuaminika kabisa wanakwenda kutengeneza propaganda ya kipuuzi kabisa. Chasambi, Chasambi, mwisho wa siku suluhu huko. Unipata vizuri? Yaani Yanga mechi ya JKT Tanzania dakika 80 unaona kabisa washabiki na wanachama wa Yanga wote wameingiliwa na changamoto ya afya ya akili, kila mmoja akashika tama hivi. Unanipata vizuri? Kwa mambo ya kipuuzi. Dili na mambo yako. Hata kama wewe unadili na mambo ya jirani yako utafeli. Fanya mambo yako, zishe salamu tu. Ndio maana wazungu wametuacha wako mbali sana. Hai hai kaondoka. Wewe kukutana na mtu vipi? Baba jambo, mama yako jambo, ya nini hayo? Usiumpe hao.
Bwana Chuma cha Mjerumani, shukrani sana.
Pamoja pia.
Yes. Ni Ibrahim Ambokile ama Chuma cha Mjerumani. Tumepita kwenye kile ambacho wengi walikuwa wanajiuliza. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba mchezaji wanaangalia namba, amepita vizuri kumuelezea Elie Mpanzu, lakini tukamaliza na kuliangalia lile ambalo linaendelea kwa Ladack Juma Chasambi. Lakini pia tujaacha kuangalia tahadhari na ushauri kwa Young Africans, nini ambacho wao wakifanya. Wanachotakiwa ni kudili na mambo yao na kuachana yale ambayo yanahusu Simba Sports Club, la sivyo wanaweza kupoteza ubingwa ambao wao wanautetea, kwa maana yeye ndiye bingwa mtetezi. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, lakini asante kwa Tanais Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Fika Mabibo Hostel, alafu chukua namba ya simu wapigie wao, watakufuata popote pale ambapo wewe utakuwepo. Lakini ipo huduma ya kupelekea pool table popote pale ulipo. Wahi sasa, maana muda ndio huu. Nyuma ya kamera ni Kanzale. Bye bye.